Karibu ndugu mtazamaji wa AJIRAMPYAZONE Media, nikukumbushe kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, like na comment, na pia wasambazie watu content hii iweze kuwafikia wengi zaidi. Leo tunaenda kuangalia namna ya kuapply ajira ya internet freelancer au internet accessor personalized one ambayo ilitangazwa hapo jana, lakini watu wakawa wanauliza namna gani ya kuapply. So moja kwa moja ukigusa link ambayo tulituma, itakuleta moja kwa moja kwenye website ambapo utasoma maelekezo na vigezo vyote vya hii kazi inavyohitaji. So baada ya kusoma maelekezo, kuna sehemu ya chini huku kabisa imeandikwa click here to apply au click go to apply now. Utaibonyeza na itakuleta kwenye website ya kampuni moja kwa moja ili uweze kuapply, na utabonyeza hiyo sehemu ya green imeandikwa apply now, ambapo ukibonyeza itakuleta hii sehemu ambapo unatakiwa ku login au ku sign up, na kwa kuwa hatuna account utabonyeza sign up, kisha utabonyeza hapa sehemu utaandika email yako, kisha hapo utaandika jina lako la kwanza, andika jina lako la mwisho na kisha bonyeza continue. Baada ya kukamilisha hivyo, utatumiwa link ya kuactivate account yako kwenye email yako, na ukiingia kwenye Gmail account ya kwako utakuta email ambayo imetoka kwenye website ambapo umejaza taarifa zako, na hapo utabonyeza hii sehemu ya blue ambayo imeandikwa confirm email, na ukibonyeza hiyo sehemu ya confirm email itakuleta sehemu ambapo utatakiwa kujaza password yako, na password yako unapokuwa unaijaza hakikisha imecontain namba, herufi kubwa, herufi ndogo pamoja na special characters, ili tiki zote kuwa za green kama inavyoonekana. Baada ya kujaza password yako utairudia hapa password yako chini ili kuconfirm password yako, na kisha utabonyeza sehemu ya submit. Baada ya kumaliza hivyo kusubmit, itakuleta kwenye website hapa au kwenye page ambapo unatakiwa usome vigezo na masharti ya kuapply kazi hizi. So utabonyeza agree, na baada ya kubonyeza agree itakuleta sehemu ambako unatakiwa ucomplete profile yako kwa kujaza taarifa baadhi ambazo zipo hapa, zipo wazi. So hapa sehemu ya kwanza kabisa utabonyeza sehemu ambako unaishi, nchi. So hapo uta type Tanzania, kisha utaiselect Tanzania hapo, na kisha hapa chini utaandika address yako. Na kwenye kipengele cha address lazima uwe makini kwa sababu ni taarifa ambazo zitatumika baadaye kwenye malipo yako. So address yako uwe na uhakika nayo. Kisha hapa utabonyeza, utaandika city na utamalizia kwa kuandika postal code ya eneo lilopo pamoja na native language au primary language, na utabonyeza save, na kisha itakuleta kwenye sehemu hapa hivi ambapo inaweza kukwambia no job list to view, lakini ukienda kwenye view other jobs utaikuta kazi ambayo tunataka kuiapply. So hapa utarudia kusoma maelekezo na kisha utabonyeza hii button ya apply. Ukibonyeza button ya apply itakuleta sehemu ambako unatakiwa kuupload CV yako, ku add language pamoja na ku add namba ya simu pamoja na jina la kati. So hapa kwenye ku add language utabonyeza, utaandika language ambayo tunataka kuiadd hapa ni English, ambapo ndo kigezo kimojawapo cha kutumia au cha kuapply hii kazi. So uta type English kisha uta select English Tanzania, na kisha hapa utaandika jina la faili au CV yako. Kwa mfano labda unaweza kaandika jina lako alafu kamalizia na curriculum vitae. So baada ya kuandika hivyo utaenda uta browse, utaangalia faili lako lipo lisave, na faili au CV uiupload iwe in form of PDF na pia isiwe na ukubwa wa zaidi ya MB 4, kisha uta save hapa. Baada ya kuupload CV yako, tumalizie kujaza taarifa zingine ambapo ni jina la kati pamoja na namba ya simu. So utaandika jina lako la kati na hapo utakuja utaandika namba yako ya simu kwa kuanza na country code, na kisha utaandika namba yako ya simu bila kuanza na sifuri, kisha utasave. Baada ya kusave, itakuleta sehemu ambako utatakiwa kusubmit ili uweze kukamilisha application ya kazi hii. So hapo utabonyeza submit na hapo utakuwa umemaliza kuapply kazi ya internet accessor for English speakers. So Ukirudi kwenye job list, ukiangalia hapa kuna sehemu ya go to my applications, kwa kwenye sehemu ya personalized internet access English Tanzania, so utakuta iko na status ya applied. So hapo utakuwa umemaliza.